Jambo hili ni ambao nafikiri wengi mnajua kwamba ni tuna jambo la mama yetu Samia Cup ambalo ni 2025. Na kama mimi mkurugenzi wa kampuni ya Togabe nimeona ni jambo jema, niwaite wanahabari tuweze kujumuika na sisi kuweza kuliweka jambo hili kwa mapana, kwa sababu nilikaa nikaona ni vyema nidhamini jambo la mama ambao ni muhimu sana kwenye kwa tamasha la 2025 ambao itafanyika tarehe 7 Februari. Nikaona ni kwa ajili ya kumsupport mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye pia amekuwa ni sehemu kubwa sana kwenye michezo. Kama mmeona sehemu nyingi sana amesapoti michezo tangia alipoingia madarakani, amekuwa ni mtu wa michezo, ameonyesha uwezo wake kwa ajili ya kusapoti michezo especially kwenye vipaji vya vijana pia na baadhi ya sekta nyingi sana zinazohusiana na michezo. Nikasema mimi kama Doto Samuel Rweikiza ni sio jambo jema au baya, nikasema ni jambo jema nishiriki na hili jambo. Kama mimi nimeweza kutoa jezi 32 kwa ajili ya tamasha hilo ambalo litaanza tarehe 7 mwezi wa pili. Nafikiri itashirikisha timu 32 kwa wilaya, itafanyika katika wilaya ya Kigamboni, lakini kutoka wilaya tano ngapi, wilaya tano za mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo nikaona ni vyema niwaite waandishi wa habari tuweze kuwa pamoja, na manangu ni kwamba ikifika tarehe 7 tutaanza hizo mechi. Lakini jambo kubwa zaidi ambalo limenivutia kwa sababu nimeona mama anafanya vitu vingi sana, na mimi nikaona ni vyema niwe mdhamini ambaye ni mdhamini mkubwa wa hii tamasha la Samia Cup. Na nikaona sio vibaya tukafanya hili jambo kwa mapana, lakini tumeshirikiana na baadhi ya makampuni mengine, lakini mimi nikiwa ni moja, nikiwa mdhamini mkuu wa tamasha hili hapa. Kwa hiyo nikasema kwa leo pia nitoe nafasi ya kushukuru kwa kufikisha miaka chama chetu cha Mapinduzi kufikisha miaka 48, ambalo hili jambo ni kwa sisi kama Doto nimeona ni washukuru wanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia nimshukuru mwenyekiti wa taifa ambaye ni rais wa kwetu wa Jamhuri ya Muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye pia naye kwa pamoja nimpongeze kwa sababu amekuwa ni mbele kusupport kwenye shughuli zote za kitaifa, ametengeneza uchumi wetu wa Tanzania. Kwa hiyo kwa namna hii nimeona kama ni jambo ambalo ni la msingi sana kwangu. Kwa hiyo nikasema nishiriki na nyinyi kwa pamoja, na nafikiri hii tamasha kama nilivyoona litakuwa ni tamasha kubwa, sio kidogo. Kwa hiyo tutakuwa tunashirikishana na timu nyingi sana ambazo tumeshasema tangia awali. Mimi ni nawahisi sana vijana kwamba ushiriki wao wa michezo, mpira kama ulivyosema, mpira ni uchumi. Mpira unatengeneza uchumi kwa kila mtu mmoja mmoja, kwa nchi pia na kwa mtu mmoja mmoja. Lakini pia kwenye michezo unapokuwa na nidhamu pia inapelekea kulinda kipaji chako, kwa sababu bila kuwa nidhamu kipaji utakipoteza pia. Lakini pia na wale ambao wakubwa ambao wanaamua kushiriki pia katika hii mashindano pia wawe sehemu yetu kuimarisha nidhamu kwenye mpira, pia na kushirikisha kwamba watu ambao wanataka kushiriki wawe katika mfumo wa kutengeneza nidhamu ili mpira wetu uweze kukua, pia tuweze kufanya tamasha yetu liwe zuri zaidi.
Leo tuko hapa kuzungumza na waandishi wa habari kuwafahamisha kuhusiana na ligi ya Samia Cup ambapo tutakabidhi na zawadi mbalimbali, yani vifaa vya michezo kwa timu mbalimbali ambazo wanashiriki Samia Cup. Kwa nini Samia Cup? Tumeamua kuanzisha ligi ya Samia Cup kwa sababu tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mama amekuwa ni mfano mzuri sana katika kusapoti michezo. Kwa hiyo sisi kama taasisi tukasema lazima tumuunge mkono mama katika kusapoti michezo. Lakini lazima tutambue pia mchango wa wadau wetu, mkurugenzi wa Makunduchi Villa Mohamed Haji, lakini pia tutambue mchango mkubwa kabisa wa mkurugenzi wa TANAPA, Mheshimiwa Alhaji Juma Haji Kuji kwa mchango wake ambao ameendelea kutushika mkono, na wadau wengine kama Tugabe Super Sembe. Huyu Tugabe Super Sembe ni mdau wetu mkubwa sana, amenunua hivi vifaa ambavyo baadaye vitakabidhiwa hapa kwa timu mbalimbali ambazo wanashiriki ligi hii. Ligi hii inashirikisha timu 32 kutokea katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Dar es Salaam, na itaanza kucheza tarehe 7 kama tulivyowaambia, na tarehe 18 tutaizindua rasmi, ambapo tutawaambia tutakuwa tuna mgeni mkubwa kabisa kwa ajili ya kuja kuzindua michezo hii. Nitoe wito tu kwa timu ambazo zinashiriki mashindano haya kucheza mpira kistaarabu, kutumia fursa hii kuweza kutangaza vipaji vyao ili waweze kuonekana ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania kama ambavyo anataka Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sisi tunasema mitano tena kwa mama.
Tumejipanga, mshindi wa kwanza ataondoka na zawadi ya milioni 2 na mshindi wa pili ataondoka na zawadi ya milioni 1 na mshindi wa tatu ataondoka na zawadi ya 500,000. Na zawadi mbalimbali zitakuwepo ikiwepo mfungaji bora, goalkeeper bora, ikiwepo washangiliaji bora na mambo mengi ambayo tumejipanga nayo. Pia tutakuwa na wafadhili mbalimbali ambayo wanaotushika mkono. Kwa mfano ndugu Mohamed Haji. Ndugu Mohamed Haji mkurugenzi wa Makunduchi Villa Kigamboni, yeye atatushika mkono kwenye hatua nyingi tu, na kama nilivyosema kwa TANAPA pia watatushika mkono. Kuna Jamii Dispensary. Jamii Dispensary wao walisema kwenye huduma za kiafya zote wao watashiriki, na tumepeleka barua kwa OCD kwenye swala la ulinzi. Nafikiri pia tuko vizuri sana kwenye swala la ulinzi. Kwa hivyo niwakaribishe tu katika ligi Kigamboni kwamba ligi itakuwa nzuri na itakuwa yenye ubora, yenye mfano ya kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan.
Jina langu naitwa Lunzegere Kilala, afisa utamaduni manispaa ya Kigamboni. Kwa niaba ya mkurugenzi wa manispaa ya Kigamboni, leo tuko hapa Makunduchi Villa kwa ajili ya zoezi la ugawaji wa vifaa kwa ligi ya soka inayoenda kutarajiwa kuanza wakati wowote mwezi wa pili. Na madhumuni ya ligi hii kubwa kabisa kwanza ni kuibua vipaji na kukuza vipaji, lakini pia ligi hii itahamasisha katika kuunga mkono jitihada za serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye wote tumekuwa ni mashuhuda namna ambavyo serikali ya awamu ya sita inaungana na Watanzania katika kuunga mkono masuala ya michezo. Tumekuwa ni mashuhuda, haina haja kuelezea sana, lakini ni vitu ambavyo serikali inafanya kwa kiasi kikubwa. Hivyo vijana, timu mbalimbali za kutoka ndani ya wilaya ya Kigamboni na nje ya Kigamboni kwa pamoja zimeungana kwa ajili ya kwenda kufanya hii ligi katika kuunga mkono jitihada za serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wito kwa timu shiriki katika ligi hii, kama nilivyosema, timu inashirikisha kutoka ndani ya manispaa ya Kigamboni na nje ya manispaa ya Kigamboni, ni kushiriki kwa wingi kwa kuonesha utaalamu wao na vipaji vyao, kwa maana kwamba tunaamini kupitia ligi hii wawakilishi kutoka taasisi mbalimbali za kuibua vipaji na kukuza vipaji watakuwepo viwanjani kushuhudia vipaji vyetu. Kwa hiyo tunaomba na tunasisitiza hizo timu shiriki kuhakikisha tunawapa nafasi wachezaji wao wa maeneo yanakotoka. Nia na madhumuni tuweze kuibua vipaji vya Watanzania, ambapo kwa sasa hatuchezi mpira kwa kujifurahisha wala hatufanyi michezo kwa kujifurahisha. Michezo imegeuka kuwa fursa kubwa ya ajira, kwa sababu kwa takwimu zilizopo kwa upande wa serikali, sekta ya michezo na sanaa ni sekta inayoongoza kwa sasa kwa kutoa ajira rasmi na zisizo rasmi. Kwa mantiki hiyo, nitoe wito kwa vijana wa wilaya ya Kigamboni ndani na nje ya wilaya ya Kigamboni watakwenda kushiriki ligi hii kuhakikisha kwamba kweli vijana wa Kigamboni wa ndani na nje wanapata hiyo fursa adhimu ya kuweza kuonyesha vipaji vyao kupitia mchezo huu wa soka. Tunaamini kupitia foramu hii, kwa maana ligi hii, wadau mbalimbali watajitokeza katika viwanja ambavyo vimeandaliwa kwenye ligi hii kuweza kuona vijana watakavyoshiriki. Lakini pia kwa upande wa manispaa ya Kigamboni kupitia kitengo cha michezo, tamaduni na sanaa kiko tayari kushirikiana na waandaaji wa hii ligi. Tutapita viwanjani huko kwa ajili ya kuweza kuchukua kumbukumbu, lakini pia kupata taarifa rasmi na sahihi za ligi hii kadiri inavyoendelea. Sambamba na hilo pia Manispaa ya Kigamboni kupitia kitengo cha michezo, tamaduni na sanaa tunashirikiana bega kwa bega na chama cha soka cha wilaya ya Kigamboni KDFA, ambao wao wana mkono wao katika kuhakikisha kwamba ligi hii inachezwa kwa kuzingatia taratibu, sheria na kanuni kama ambavyo vibali vinahusika katika uendeshaji wa michezo na mashindano mbalimbali yanayofanyika ndani ya manispaa ya Kigamboni.
Mimi naitwa Rasgoroto na ni mwakilishi wa vijana wa Geza Ulole Young Boys Mbundi Geza Ulole. Sisi kwanza tunawapongeza management nzima ya Makunduchi Villa, Togoba Super Sembe pamoja na uongozi wetu wa vijana wilaya ya Kigamboni kuweza kutuletea mashindano haya ambayo yamekuwa ni chachu ya kuwakusanya vijana kwa pamoja kutokana na kwa mpira huu wa miguu, mchezo wa mpira mpendwa wa mpira wa miguu. Na tunashukuru pia kwa Chama cha Mapinduzi Kuweza kutuletea mashindano haya ya kuweza kupeperusha bendera ya mama, kwa sababu mashindano haya yanaonyesha vijana wa kata mbalimbali za wilaya ya Kigamboni, kata ya Somangila, kata ya Mji Mwema na kata ya Mkimbiji, yote zitakutana katika mashindano haya ambayo ni makubwa, yameandaliwa na kutoka timu zingine kutoka nje ya wilaya ya Kigamboni.